Wow, nilifurahi. Nilibambika mbaya sana. Hata wachana na do, apart from do, kusikia tu sauti ya Khaligraph. No, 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 no. Ati ako kwa simu yangu kwa kaka katululu kangu. Khaligraph anaongelelea kwa hapa ah.
Kameingia Khaligraph amepiga ura, eh.
Na wa trash wenye wanabonga on my back tena crush mabeste wa kutema story dark got a heart kama Mr. Noah put you in me ark yeah me hard ni kama na jamani paka sub cheki sikana chocha sema kweli mimi ni hard cheki lawama beba miezi 9 kutazaa cheki huwa ntangoria na tekadi mabuda cheki na kona noma tupatane magiza.
Kuna yellow beans, kuna njahe, kuna ndengu, kuna cabbage, kuna ugali, kuna kienyeji. Nyama tu ndio hakuna leo, tujachinja.
Leo mjachinja nyama.
Leo tujachinja.
Let's talk about Odibets, eh?
Odibets.
Odibets ulifanya nini ingine kali.
Najua nafsi zenyu zinachomeka kama desert ya vile mimi na wa dry. Najita simba na mimi ndo river nikikosa kutiririka si utadai. Cha kujichocha wezani na ligi mkitaka more information nyinyi mtume spy. Kind of a person really intelligent so everything you see around me is mine.
Bana.
Ulisikiaje venye Khaligraph kwanza alikupigia tuanzie hapo hivyo?
Wow, Khaligraph, Khaligraph. Okay, saa hiyo tulikuwa tunafanya shoot sasa official video ya hiyo nini? Ya hiyo Odibet.
Yes.
Hiyo tulikuwa enye tulipost, tulikuwa tumerecord na simu.
Aha.
So hiyo siku hiyo producer anaitwa Obumbas na More Diangosh akanishow nikaa mtu ipige kitu safi, nikamuonesha ni sawa, na akaniambia Khaligraph atakuwa live saa 2.
Aha. Aha.
Nikaenda tukaanza kufanya ma setup nini nini, ka change, tukaanza kufanya video kidogo kidogo.
Aha.
Saa 2 ikafika, ikakuwa ni tukae kwa nini kwa simu tuone Khaligraph akinini juu by the 5 akinipigia alikuwa ameniambia niko top 10.
Aha.
Nilikuwa nasikia tu vitu tu tunatembea kwa tumbo, nasikia tu. Alafu ushaitamaningi kuona mtu, enyewe nilikuwa nimetamani tu kuona Khaligraph.
Eh.
Au ni inspire sana juu ni msee wa huku, ni msee ametoka huku, ni msee ako na background kama tu yangu.
Eh.
Na sasa unaona mali yako 1960 huku tu kwa mahiro.
Ametoka Kayole 1960 pia, eh.
Hii ni town ya mahiro.
Eh, ni kweli, eh. Hiyo naye nimetik, hiyo sikatai.
Kina Saru wametoka huku, kina wanaitwa nani?
Aha, eh.
Wote.
Hao.
So tukirecord ikakuwa Khaligraph ameenda live. Si tukakaa saa hiyo tukiona alikuwa anapigia msee fulani na hakuwa anashika tenje.
Aha.
Mwambie hii ni mara ya mwisho nakupigia, uko na talent lakini nini nini nini. Kidogo kidogo nikasikia amesema wa sasa hapa kuna mdem fulani. Sijui hata ndasema nini. Ni ngori nini nini nini. Hebu sikieni huyo dem. Kusikia tu huyo dem. Kwanza nikashikilia roho, hadi nikajiambia sio mimi, sio mimi.
Ni ukasikia raha. Eh.
Kidogo kidogo nikasikia ameka ngoma, nikasikia tu nikiroga, nini, niliscream, producer wangu alikuwa analia, nilikuwa nalia ukweli.
Ukajua bas.
Wa, akanipigia simu saa hiyo after nimeona ameka hiyo nini hiyo clip yangu, simu ikaingia.
Yeah.
Kureceive nikasikia ni sauti yake ukweli, aki nilianza kulia for real. Kaambia mambo poa, unaitwa nani?
Ukajua bas.
Nikamwambia naitwa Shikina. Unaishi wapi? Kayole. Unafanya wera gani? Nikamwambia mimi nauza chai Sosian Estate na constructiwa. Akakuwa touched sana na story yangu juu ya vile nilimwambia niko, hakuwa naamini niko na watoi at 21 years, watoi wawili wenyewe ni kitu ya kushtua, si uongo.
Watu wawili. Ni kweli.
Wow, nilifurahi.
Sasa kakitu kaliingia pia.
Yeah, kakitu kaliingia, hadi sijatoa hadi bob, sijanunua hadi credit.
Venye iliingia hivi hujatoa hata una plan kudo nini na hiyo ka.
Okay, sikuwa nimeingiza bado mtoi wangu shule.
Aha.
Nilikuwa nimekosa, nilikuwa nishambaia vitu lakini sikuwa na school fees.
Aha.
School fees yake ni 3500 ya shule yenye nikaende, anaenda hapa Shalom.
Aha.
Pia huyu mwingine pia anamfuata.
Aha.
Juu ako 3 years already, sasa anaweza ingia shule.
Aha.
So hiyo itakuwa imeniboost sana juu ndapeleka watoi shule.
Watu wengi shule.
On Monday wako shule, wako kidato mbaya sana.
Aha, aha.
Na hiyo 1 million naitegea nataka kuchange watoi wangu lifestyle.
So of course journey inaendelea, wanataka kutaja waende kutaja mshindi mwenye atashinda hiyo 1 million.
Just in case waseme wewe ndio umeshinda.
Wa. Hata sijui niseme.
Unaweza panga aje, like sema umeshinda 1 million. Unaweza plan aje na life yako na hiyo do?
Okay, hiyo do tuko na kashake kauko hapa nini Nyeri, mokoro wangu huko na shake, mzai wangu by the way uko wale divorcing kitambo, lakini shamba bado ni yao tu.
Aha.
So mzae au lima waru, vitunguu nini. So nikapata hiyo 1 million. I'm sure siwezi kosa Probox. Siwezi kosa Probox. Mamangu amefanya driving. Ndaenda nimshikie ka Probox, nimwambie mam, sasa hii ndio inatuomosha. Ni kuendea waru, kuleta sowe, kuleta kona, kuleta wapi, tukisupply carrots, cabbage, nini nini, tunaenda na season.
Biz.
Hivyo ndo tutakuwa tumesha change life. Watu wangu ni wachange lifestyle, niwapeleke mahali kama, sisemi Kayole ni mbaya, lakini kulingana na vile mimi nimekaa, kulingana na vile mimi nimegrow hapo, zile vitu nimeona, zile vitu nimesoma, siwezi penda watu wangu si ati wakigrow hapo, huku ni home kwao na kutaishi kukua home kwao, lakini naweza taka kuwachange lifestyle, at least niwapeleke mahali watakuwa
Life venye kuko. Pali pafiti kiasi.
pali pafiti kiasi, kama mahali kama Doni, hata Doni pako better, Umo.
So huwezi taka like wapitie like stuff zenye pia umego through.
Siwezi, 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 siwezi.
Ushaipitia nini kwa life yako ile yenye big yenye ulifeel mpaka mi nataka ku give up, nataka ku
Okay. Kuna enzi ilifika.
Challenge gani big ushaipitia sub sub kwanza? Challenge gani big ushaipitia kwa life yako ukafeel yenyewe hapa hivi pia mimi nataka ni give up?
Challenge big nishaipitia nikiwa class 7, nilianzanga kutumia drugs.
Unaangalia hii side kwa nini?
Kigode, mokoro.
Mokoro, by the way, mamake ndio yuko hapa nyuma. Mama Shakina, sigote watoto wa kamera hapo waambie ni aje ni aje. Na mamake ako busy busy.
Anaingianga huko na thamosi ya chai, mandazi, kiondo kwa mgongo. Atambui kama yeye ni shosho, ataitwa shosho ama nani. Bora anajua chenye anafanya. Niliona ako na talent, huwa namwambia tu, hata kama saa zingine ananiambia naenda studio, unaenda studio chai itauzwa na nani? Anaenda tu, natafuta mtu, nakasirika, lakini ananiambia wewe kasirika tu, siku ile nitaomoka, nitakufanyia makubwa. Sasa nilikuwa namuuliza utaomoka lini?
Nikiwa class 7 nikaanza kutumia drugs. Kigode, si unajua kigode?
Kigode ni gani?
Kilokali, ni bangi.
Aha. Aha.
So nikakaka, nikaenda sasa nimeitumia mpaka vile nimepata mtoi wangu first born. Sasa nika upgrade, nikaacha kutumia local, nikaendea shash. So vile nilianza kulea nikaona yenyewe juu shash ni chwani 50 bob. Na utatumia ngapi? Mbili kila siku, na labda mori atakaa mimi ni set. Utumie ngapi? Tatu, 150. Nikaona ni hasara. Kashindwa kweli siwezi acha hii kitu, lakini nilikuja kuiacha tu juu tu ya kuamua. Si ati mtu aliniambia ati mamangu akanikalisha chini akaniongelesha ama nani ama nani. Niliamua mimi mwenyewe. Niko na watu wangu nalea. Hii 150 bob iko na unga moja na salad ya 50 quarter. Ni raise watu wangu hivyo. So hivyo ndo nilikuja kuona ni ujinga na du. Niko na talent, naweza imba. Nikipata thao tatu natafuta studio enye mtu anaweza ni record na thao tatu, naenda na rekodiwa. Tukachanga changa, nilikuwa nimeshikana na kijana mwingine alikuwa anani manage, anaitwa Kevo, big up sana. Akanilipia studio kwa Favron Beats Entertainment. Nikafanya ngoma ingine moto, bado hiyo mjaisikia, inaitwa Tokelezea.
Inakam. Tokelezea.
Inaitwa Tokelezea, niga Shikina katokelezea, tokelezea.
Sawa.
Tukakaka, tuka save save do, tukaenda kufanya kwa Jackie B, alitulipisha audio 10,000. Tukaenda tukafanya kwa Jackie B, mama akanipatia thao tatu, huyo kijana akanitolea thao saba.
Mkafanya ngoma.
Tukafanya ngoma inaitwa Genje, bado hiyo ni audio pia inakam.
Hiyo pia ina come through. So tuseme kuna lineup.
Yeah, kuna
So kuna msee ako pale mtaani anatumia drugs, ana struggle, anasema anataka kuacha kutumia drugs. Unaweza mshoaje?
kama ujaamua kuacha kitu, hata upelekwe rehab, hata uitiwe pastors wa kuwekelee mkono wa kuombee, Upelekwe wapi ama wapi, kama hujaamua nataka kuiwacha, huwezi wacha. Huwezi.
Hebu pardon. Wewe unajua kuna kufisha roho.
Si uongo.
Ati kama
Kama hujaamua, mimi mwenyewe niamue nataka kuacha hii kitu, nataka kuacha kutumia hii kitu, haina benefits kwangu juu wenyewe. Si ati ni maziwa utakunywa iende ikutengeneze maini, ni kitu inaenda inakuwa hata kama itakufanya ukue aire, utasikia tu aire ama dakika kidogo, lakini ni do yako at the end of the time imepotea. So mimi naweza waambia, amua hiyo kitu utaki. Amua hizo marosto. Kuna vitu zingine saizi zinaitwa arosto.
Arosto ni gani?
Arosto ni ingine msee akivuta inakaa tu kama gode, lakini si gode. Wana kama vijana wanavuta anavuta, alafu anakaa ameyayama, anaisha, hapendi kuoga, ni mchafu, inaharibu wasee by the way. Wachana nayo, si kitu ngumu kuacha, ni kitu tu uamue, sitaki kufanya hii kitu. Hadi wewe sasa ukitaka kusema sitaki kukua, wewe ni producer?
Atuseme mimi ni producer ya tuseme.
Kaa wewe ni producer useme sitaki kukua producer, utawacha, si ngumu.
By the way, ni kweli.
Kama unakulanga nyama, daktari akwambie wacha kukula nyama. Kama unataka kuacha ndo utawacha. Kama hutaki kuacha utaendelea tu kuku. Na at the end of the day wewe ndo itaharibu.
Utaendelea kutumia. Itaharibu. So Shakina ni mama Karen, Mama Kayla.
Mama Karen, Mama Kayla.
She's a mama at 21 na anafanya mboka na anafanya shughuli fiti. Niko sure tukimalizia malizia, nataka kusikia ukirap rap hivi ama ukiwaguzia moja mbili.
Oh, ushanimeza.
Si ndio? Meza chai, kula chapo, meza. Si tunashukuru na bambika na Kenya mnadu. Sasa hii ndio base yetu. Kipawa tutakwenda kuja hapa na mafans wetu wakujaga hapa by the way, si ndio?
Karibu.
Asanteni sana.
Mini Audi, I don't play by the rules. It don't matter what you read on the news. I'm a big deal, I'm not after any competition. See me real queen, got it up to me is an addiction. On me fit in, genge bongo gonna die for little and still in forever. Now a trash, when you wanna bongo on my back, tena crash. Mabeste wa kutema story dark, got a heart. Ka Mr. Noah put you in me arc, yeah me hard. Ni kami na jamani paka sub cheki. Sikana chocha sema kweli mini hard cheki. Lawama beba miezi 9 kutazaa cheki. Huwa ntangori anatekadi mabuda cheki. Na kona noma tupatane magiza. So ni kama natesa na jaza mapesa naweka mateka kwa wenye mateta. Me kill up the traitors, yeah, big up my haters can call me investor, nongeza wateja, yeah. Isafari ngori sajani peweza champeweka muhuri na Johnny teweza. Mimi ni mashini nzito kama generator, pana sirika koni pendi wepereka. Hapo mnadai siwezi ndo nataka fika, yeah. Najua mnapenda zonezi vitu napika, yeah. Ya fire sana nite kila nitaitika, yeah. Na pana break sitapiga stalalish, yeah. Big up professional kwa game nenda juu hunter champe kwa jungle say mi ndo na rule and I'm not an insulter. Mistari ni fluent sector of the ghetto people and that's true, yeah. International ndapiga mashow na maheta sitaficha nitawashow. Wanajichocha na mapoki very low. Cash mametisha gonna pay the cost. Sema hands and mekam na nimekasirika kama panther na hunt joa panti kisa. Hii ni cross line kona ngori kampitisha hapa naweka zogomia hera nitakufika. Wani mblena na ukichoma unajifanya mtakatifu backbiter iko si unajua na mpaka na chifu cheza chini usije ukapata napika kwa kusiku najua mimi ni hunter. Independent lady mimi nitawashusha mpaka class degree ni ya wajanja si lazima joko plus meditate kufocus ongeza kapinga kashash ghetto queen shikina lazima nitabamba maf mimi ni ngori bila tafadhali bado mimi ni jea sheria yangu ngori code yake na jirepresent na warazo kitubotu na wafanya Z Kayole ni city na tunaenda ligi ya state na sitema kwenu bila kiki staki tough vile na wamada kila mtu ananitaka kama kiongozi jeshi kubwa inanifata rada safi mbili genje pana mashaka.